Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya tukio kubwa katika masuala ya michezo ambalo kwa sasa lina trend ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana ambaye pia alishawahi kuitumikia klabu ya soka ya Yanga kwa nusu msimu, yani msimu wa mwaka 2019 2020. Hapo msimu huo ulikuwa ni wa raundi ya pili. Hapa tukienda kumuongelea mchezaji mtukutu ambaye anapenda kutrendi ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Hapa tukienda kumuongelea Super BM3, ambapo Bernard Morrison alipata nafasi ya kucheza katika Kariakoo Derby iliyochezwa tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2022, ambapo Morrison alibahatika kucheza kwa takriban dakika 60 na ndipo alipotolewa na nafasi yake akaingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis. Lakini kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo huo kumalizika kwa sare ya 0-0, kuna fujo kubwa ambazo ziliweza kuibuka nje ya uwanja wa Taifa. Hapa tukienda kuongelea fujo hizo ni kuhusiana na shabiki wa klabu ya soka ya Yanga kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Hapa tukienda kuongelea kisu ama bisibisi. Kwa mujibu wa taarifa nyingi zinaripoti, basi ni kwamba Bernard Morrison aliweza kuhusika katika tukio hilo, ndio maana aliweza kukamatwa na mapolisi ambao walikuwa karibu na tukio hilo na kumfikisha katika kituo cha polisi cha Chang'ombe kilichopo pembeni ya uwanja wa Taifa wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mara baada ya Bernard Morrison kufikishwa katika kituo hiko, aliweza kujitetea na kusema kwamba yeye alikuwa akijitetea kwa sababu wakati anakwenda katika gari yake alikuta vioo vya gari yake vimevunjwa, na mara baada ya kukuta akakutana na watu ambao walikuwa wakimzingira. Basi Bernard Morrison akaamua kujitetea na kuanza kupambana na watu ambao kwa mujibu wa Morrison anadai kwamba walikuwa wakitaka kumzuru na kuumbia, ndipo alipofanikiwa kumchoma mmojawapo. Na kwa mujibu wa taarifa nyingine zinasema kwamba mchezaji Bernard Morrison alikuwa amemaliza mchezo ule. Basi kwa upande mwingine, mashabiki wa klabu ya soka Yanga ambao walikuwa karibu na gari yake walikuwa wakimuita mwizi, mwizi wa gari, mwizi, mwizi, mwizi wa gari. Ndipo Bernard Morrison aliposhindwa kuzuia hisia zake na hasira zake, akaamua kwenda kumwataki moja ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga na kuanza kumpiga, na ndipo mashabiki wa Simba waliokuwepo pembeni wakimsapoti Morrison basi wakaingilia kati na moja ya mashabiki wakamchoma mshabiki wa Yanga kwa kitu chenye ncha kali ambacho kinasadikika kuwa ni kisu ama bisibisi, na ndipo mapolisi walipoingilia kati na kumkamata BM3 Bernard Morrison pamoja na mtu ambaye alikuwa amedhuriwa, yani kwa kuchomwa na kitu chenye ncha kali. Wote wakaweza kufikishwa katika kituo cha polisi kilichopo katika jiji Dar es Salaam maeneo ya Chang'ombe, ambapo kwa upande mwingine Bernard Morrison, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuzinasa, ni kwamba Bernard Morrison kwa sasa anaomba asamehewe kwa kitendo ambacho kimeweza kutokea, kwa sababu ukiangalia yeye alikuwa akijaribu kujitetea na kupigana na maharamia ambao walikuwa wakimdhihaki, wengine wakitaka kumwibia. Kwa hiyo ndipo tukio hilo likaweza kutokea. Kwa hiyo kwa mujibu wa Bernard Morrison ameweza kukiri kosa na kusema kwamba yeye hakufanya, lakini anaomba asamehewe kwa sababu ni kitendo ambacho kimeweza kutokea yeye mwenyewe akijaribu kujilinda kama Bernard Morrison. Ukiangalia alikuwa na gari yake na simu zake na baadhi ya vitu vyake ambavyo ni muhimu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Morrison alikuwa akijaribu kujitetea na kujilinda, na ndipo tukio hilo lilipoweza kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa polisi hawajatoa taarifa yote, lakini kaa nasi hapa hapa ndani ya Top 5 Media tutaendelea kukujuza mengi kuhusiana na sakata hili ambalo linamkabili BM3, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye haishiwi vioja ndani na nje ya uwanja. Kama hujasubscribe, subscribe, na kama umesubscribe huja turn on notification, basi turn on notification, kwa sababu tutakuletea kila kitu kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison. Nenda neno la comment kwa upande wako, una nchi ya kumshauri Morrison kuhusiana na matukio haya nje ya uwanja. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.